Mi naitwa Nico Smart, karibu kwenye Buagric TV. Hakikisha chini umesubscribe hapo mambo yaweze kwenda yente, lakini pia unaweza kunifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii Instagram, Facebook na YouTube, pale natumia kama Nico Smart. Bado nipo Morogoro katika chuo cha SUA, naendelea kupiga mastori mengi na wanachuo wa chuo hiki kufahamu maisha yao ya chuo yanakwendaje. Nipo na bidada hapa, Sula amazing. Kidogo nang'aa leo kwenye kideo, si ndio? Behind the camera yuko mwanangu anaitwa sawa. Mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Uko poa?
Niko poa.
Mimi naitwa Nico, unaitwa?
Naitwa Winnie.
Winnie. Winnie nani?
Winnie Benjamin Baitan.
Winnie Benjamin?
Baitan.
Tutumie hiyo Winnie Benjamin.
Mm.
Okay, sawa. Uko SUA mwaka ngapi?
Niko mwaka wa kwanza.
Na unasomea kozi gani?
Wildlife Management.
Ipi?
Wildlife Management.
Okay, world wife. Wife tena. Sisi tusiooa tuna haraka na wife eh. Kwa Kiswahili labda ni tunamaanisha nini?
Wildlife Management, yani inahusika zaidi na wanyamapori na viumbe hai vya huko, yani vile visivyofugwa.
Okay.
Yeah.
Vyombo vya msituni huko.
Ehe.
Simba.
Mhm.
Ah, nyinyi ndio mnabeba yale mabunduki.
Tunaweza tukasema hivyo ila yeah.
Okay. Target yako mara baada ya kutoka chuo cha SUA mtaani, unaenda kuwa nani?
Obvious kwa ilivyo yani siwezi nikasema nategemeana na serikali moja kwa moja.
Okay.
Yeah, kwa yani ni kujiongeza tu mwenyewe taratibu kuanzia hapa sasa hivi mpaka nitakapotoka.
Okay. Unaenda kujiongezaje sasa mtaani?
Kwa kiufupi ni kwamba ni kwa mfano boom tunalopata tunaweza kwa kiasi fulani tukaanza kuinvest kuanzia sasa hivi yeah, kwamba tukitoka at least tutakuwa na pa kutokea.
Okay. Sawa bana. Na malengo yapo yako mengi. Ukimaliza hapa unatamani kuwa mtu fulani hivi kwenye jamii, si ndio? Lakini mbona simba wanaongezeka, lakini tunatamani na wewe pia unatamani baada ya kumaliza chuo unatengeneza familia yako, mambo yanakwenda vizuri, si ndio? Unatamani kuwa na familia, si ndio?
Ndio. Ndio.
Labda ni mtu gani au mwenza gani unatamani kuingia naye kwenye mahusiano?
Nile naye sasa hivi.
Mm?
Nile naye sasa hivi.
Uliye naye sasa hivi?
Mhm.
Upo naye?
Ndio.
Sio sasa hivi uko na mchumba?
Mm.
Okay, sawa. Upo na mchumba jamani, ana mchumba tayari. Sawa, mimi naitwa Nico Smart, nipo na Winnie. Winnie, ni kitu gani ambacho ukipendi kwenye maisha yako?
Dharau.
Dharau.
Mhm.
So upo na rafiki yako, lakini akikuonyeshea dharau unavunja urafiki na yeye.
Hapana, sivunji urafiki na ila nitamwambia kwamba hapo umezingua.
Akizingua mara ya pili,
Bado nitamwambia umezingua.
Akizingua mara ya tatu?
Bado nitamwambia kwa sababu yani huyo rafiki ulionaye mpaka kuna tabia fulani mmeendana, sio rahisi kumpata rafiki kama huyo.
Okay.
Kwa hiyo akizingua mara kadhaa ni vizuri zaidi kuongea naye mkarekebishana kwenye mawili matatu, kwa sababu hivyo.
Sawa, Winnie, umepata nafasi labda dakika 2 tu, unapewa nafasi ya kuzungumza, uwaelimishe wasichana wenzako kwenye upande wowote ule, jambo lolote ambalo unaona wasichana wenzangu kwenye upande huu wanazingua, nizungumze nao wakae sawa. Ni kitu gani unatamani kuzungumza sasa hivi?
Yeah, like yani wawe kama walivyo, wajipende tu kama walivyo.
Kujipenda.
Yeah, wakubaliane na maisha yao hivyo, yani be you.
Sawa. Winnie, kuna kazi ambayo of course kwa sababu tu ni mwanamke unaifanya, lakini na huipendi. Yaani upendi, yani hata ukikaa na mashoga zako wanasema oya, mimi sipendi kufanya hiki, lakini tu kwa sababu sina namna inabidi niifanye. Ni kazi gani hiyo?
Kupika.
Kupika ni noma. Yeah?
Eh, kupika bado sijakuwa na interest sana na kupika.
So, So unategemea baadaye?
Amna, nitapata interest, nitaipata najua, ila ni
Changamoto.
Sio changamoto, kupika naweza, ila kidogo bado interest haipo, ila najua itakuja tu.
Okay.
Mm.
Na kwenye kupika, wewe unapenda kupika chakula gani? Yaani pale ambapo unajisikia kwamba leo najisikia kupika.
Pilau.
Pilau.
Mhm.
Kwenye pilau uko vizuri.
Mm.
Okay, sawa. Na Ushawahi kukutwa na kitu kinaitwa msongo wa mawazo, labda sio kwa muda mrefu, lakini inawezekana hata kwa masaa machache kuna kitu kikakuvuruga kwamba jamani, naombeni mniache sasa hivi nina mawazo. Ushawahi kukutana na hiyo hali kwamba hata rafiki yako akikwambia twende tukale, yani sijisikii kula, nina mawazo?
Ishawahi kunikuta.
Ushawahi kukuta eh? Ushawahi kukutwa na mawazo, si ndio?
Ndio.
Kitu gani unakifanya sasa kupunguza mawazo?
Kuongea.
Kuongea.
Yeah, kuongea na mtu ambaye ananisikiliza vizuri.
Okay.
Ndio.
Sasa asipokuwepo?
Mpaka tayari nimeshampa nafasi, most of the time huwa anakuwepo. Eh.
Noma sana. Huyo mwenza uliokuwa naye sasa hivi akikufanyia kosa gani huwezi kumsamehe?
Akinichiti.
Eh, aki?
Akinichiti.
Huwezi kumsamehe.
Siwezi.
Una uhakika kuchiti?
Na uhakika.
Unaweza kwa nani? Tukampigia simu afu nikaongea naye.
Sina dakika.
Bwana, simu yako sina dakika. Tunaweza kumpigia simu alafu tukampa mdada mwingine akaongea naye, uone ile reaction anayoitikia.
Sawa.
Eh.
Sawa.
Usije ukafa kwa pressure. Hatutaki kuokota watu sasa hivi.
Sawa, sawa.
Okay, labda ushauri wako, tuachane na hiyo, sije nikavunja mahusiano yenu wenyewe, mnataka mfike huko. Labda unatamani kuzungumza na vijana pande zote, wa kike na wa kiume. Sehemu gani ambayo unatamani kuwasihi sana vijana? Ukiwa kama miongoni mwa vijana, mabinti warembo, unatamani kuzungumza pande zote. Mwanzo tulizungumza na girls, sasa hivi tunazungumza na boys, lakini kwa kuchanganya vijana. Tutulie kwenye sehemu gani?
Labda mahusiano kwa sababu ya kwa umri tulionao sana sana ni mahusiano. Kwamba iko hivi. Yaani kuna watu kwa mfano, yani sijui nisemeje, ila yani kwa mfano mtu akisha kuamini akaamua kujenga na wewe maisha au kuenda na wewe kwenye safari aliyopo, anakuwa yani tuseme yani whole character yako inakuwa ipo sometimes ina depend na yeye jinsi alivyo. Kwa hiyo nilikuwa nasisitiza ni uaminifu. Uaminifu ni kitu cha muhimu sana hivyo.
Kwa vijana sasa hivi kwenye uaminifu kwenye mahusiano tunazingua.
Kweli.
Vipi kuhusu wewe? Naye miongoni mwa vijana? Eh? Kwamba huyo mshikaji yuko peke yake au unamchanganya? Tunajua mtu anaweza akakemea mwenzake, acha acha, lakini yeye anashika.
Yuko peke yake. Yuko peke yake.
Yuko peke yake. Kweli?
Kweli yuko peke yake.
Kabisa.
Ndio.
Natamani kumuona huyo mshikaji.
Utamuona. Utamuona Mungu akijalia.
Mungu akijalia, si ndio?
Ndio.
Okay, na mara baada ya kupata interview na mimi hapa, mimi nimefurahi. Wewe umefurahi?
Ndio, nimefurahi.
Tunabadilisha. Mimi napaswa kuulizwa maswali na wewe unapaswa kuniuliza swali. Unatamani kuniuliza swali gani?
Sina swali.
Una swali?
Sina swali.
Niko vizuri.
Uko vizuri. Hongera. Hongera.
Aya, asante. Baada nimekamilisha mastori na Winnie, Winifrida Benjamin.
Winnie.
Winnie Benjamin.
Yes.
Okay, sawa. Yeye anaitwa Winnie Benjamin, yuko SUA mkoani Morogoro. Hivi Winnie, sorry, wewe asili yako ni wapi?
Asili kabila au nilipozaliwa?
Yani yes, ni unajua unaweza ukazaliwa Morogoro lakini asili yako ikawa Kenya.
Asili yangu mimi ni Tanzania.
Okay. Na Tanzania ni kubwa. Kuna Morogoro, Tabora, Tunduma, wapi huko mikoa. Mkoa gani?
Bukoba.
Bukoba. Bukoba kule wanatoka watu aina gani?
Wahaya.
Wahaya. Hivi kuna kila kabila lina tabia yake. Wahaya unahisi nyinyi mna tabia gani?
Wahaya anapenda sifa.
Napenda sifa. Kwa hiyo napenda sifa.
Ndo asili ya kabila langu, sijasema mimi.
Ndo asili ya kabila. Okay.
Ndio.
Sawa. Na mara ya mwisho kuongea kilugha ni lini? Kihaya.
Sijawahi.
Hujawahi. So ukikutana na Muhaya asubuhi unamsalimiaje sasa?
Inategemeana na yeye kama ni mwanamke au mwanaume. Kama ni mwanamke maspoti.